Hiyo seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameishtaki serikali ya kaunti ya Busia akidai kuwepo kwa ubadhirifu wa shilingi bilioni 2.3 na kunyimwa habari muhimu za malipo ambayo yalifanywa na serikali ya kaunti hiyo. Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu.
Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama hiyo baada ya kuwasilisha kesi hiyo mbele ya jaji wa mahakama hiyo SW Musyoka, Omtatah amedai serikali ya kaunti imekuwa ikimchezea shere anapoulizia stakabadhi zenye habari hizo kwa muda sasa, jambo ambalo limemlazimu kuelekea mahakamani. Aidha, seneta huyo ameukosoa uongozi wa kaunti hiyo kwa kila ametaja kama mapendeleo ya kutoa kandarasi bila kuhusisha umma na afisi yake.
Assets will be recovered. So that's what we are doing, but we must get access to this information. And I don't see why we should not access the information, unless you are hiding something, honestly. Why should you just access information? And by the way, the law requires this information to be on the website of the county government. They should be publishing it on the website. I should not be looking for, but it's not on the website. You cannot find it anywhere. You see? So we cannot just be sitting ducks, and you see the way the county is being managed. Nothing is happening. Look out here how the grass has grown tall.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa katibu wake Oscar Juma na mwanasheria wa kaunti Innocent Omboko wamepuuzilia mbali madai ya Omtatah wakisema seneta huyo hakufuata utaratibu wa kisheria kupata habari anazodai kutoka serikali hiyo na kuwa wako tayari kukabiliana naye mahakamani.
What we have seen in the senator's complaint is that he has lumped together so many projects over which he's raising alleged procurement malpractices. So what we are saying is that all those things can be processed within the procurement law, and that's what the law says.
Serikali ya kaunti inafanyia wananchi hizi projects, ikuwe ya trailer park, ikuwe kiosk, zinajengwa kwa wananchi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.